Vumilia Mwasha. Kampuni ya Hengya Cement ya China inatarajia kujenga kiwanda cha saruji katika eneo la Amboni mjini Tanga utakaogharimu zaidi ya shilingi trilioni 2 za Tanzania. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka Tanga.
Mkoa wa Tanga umefanikiwa katika utekelezaji wa sera ya taifa ya kuwa na uchumi wa viwanda baada ya kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji kwa kuwavutia wawekezaji kutoka China kuwekeza kwa kujenga kiwanda kikubwa cha saruji Afrika kitakachogharimu zaidi ya shilingi trilioni 2 kama anavyoeleza mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela.
Wameangalia Msumbiji, wameangalia Zambia, wameangalia Kenya, wakaangalia Tanzania. Kwa hiyo wakachagua Tanzania Tanga kujenga hiki kiwanda. Tayari sisi kama serikali tumeshawapatia ardhi zaidi ya ekari 280 kwa ajili ya kujenga kiwanda, na kwenye kiwanda watajenga power plant kwa ajili ya uzalishaji wa umeme, watajenga kiwanda chenyewe na watajenga bandari itakayotumika kusafirishia mizigo, kwa sababu tunatarajia mizigo cement itakayozalishwa ni nyingi na itasafirishwa kwenda nje.
这从我们那个印度洋这个大非洲板块
Baada ya mradi huo mkubwa kukamilika, wafanyabiashara wote ambao nchi zao ziko pembezoni mwa ukanda wa bahari ya Hindi, iwe kutoka kusini, mashariki na magharibi, watakuja Tanga kununua bidhaa hiyo, hatua ambayo itasaidia Tanga kukua kiuchumi.
Hata hivyo, tayari mwekezaji huyo alishatoa shilingi bilioni 2.5 kwa ajili ya fidia ya wananchi wapatao 255 waliokuwa na makazi pamoja na mashamba katika eneo linalotarajiwa kujengwa kiwanda hicho. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.